Biwi la simanzi limeikumba familia moja katika kijiji cha Ikonyero, eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega, baada ya kisa ambacho mwili wa mwanafunzi wa miaka 8 kupatikana ukining'inia kwa kamba bafuni, huku kiini cha kisa hicho kikisalia kuwa kitendawili.
Walikuwa wanacheza. Sasa eti Frank ameenda akajinyonga nyuma ya bafu, na wakati Ibra walienda huko akampata amejinyonga, Faiba alituma Ibra kuleta kisu. Ibra akakimbia akaleta kisu. Wakaanza kukata kamba, wakakata kamba. Sasa mtoto wako ameingia kwa shida. Nikasema ai, hapana, wacha tuite mtoto aongee mwenyewe tusikie. Tukaita mtoto akaanza kuongea clearly tu, alitamka vizuri. Nikamuuliza, Ibra, mlikuwa mnacheza wapi? Kwa kina Frank. Na Frank ako wapi? Ati Frank hayuko. Ameenda wapi? Amekufa. Ah, nini imemuua? Ati si amejinyonga. Nikasema amejinyonga kwa nini? Wewe unajua kujinyonga? Ati mama, sinajua. Si amejinyonga hata amepelekwa mochari. Nikauliza ilikuwaje? Ati sisi tulikuwa tunacheza hapo mbele banta na Frank akaenda nyuma kwa bafu. Sasa vile sisi tulifika mahali tukaanza kumtafuta, tukaenda nyuma ya nyumba, tukapata ameingiza kamba kwa shingo. Vile tulipata ameingiza kamba kwa shingo, ndio ndugu yake akanituma niende nilete kisu, alafu akakuja tukakata Frank akaanguka chini. Vile alianguka chini akaanza kutapika. Vile alianza kutapika tukakimbia kwenda kuitana. Alafu akakuja akasema ati Frank amekufa, amepelekwa mochari.
Kulingana na Lucy Makube, mamake mwathiriwa pamoja na jamaa wengine wa marehemu, wanasema kuwa mwili wa mwanafunzi huyo ilipatikana kwa bafu na watoto wenzake waliokuwa wakicheza karibu na bafu hiyo kabla yao kuarifu waliokuwa karibu.
Mtoto mdogo mwenye anafuata marehemu akakuja kwa mlango akaniambia, "Hey, Mama Eugene, umeitako Frank?" Nikasema hapana, sijaitako Frank. Huyo mtoto akusonga mbali tena akarudi akaniambia, "Mama Eugene, Frank ameanguka na tumekata kamba na kisu." Nikashangaa, hata sikumuulizia yako chochote. Tena katoto kengine tu tena katoko tu karibu miaka 5 tena kakaongezea kakasema amekufa, ameanguka kwa bafu yao. Nilitoka mbio kwenda kuona huyo mtoto, ukweli nilimpata kama ameanguka, pofu imetoka kwa mdomo. Hata pia mimi nikashutuka, sasa nikaanza tu kupiga manduru nikikimbia kwenda kuita wenzangu wanisaidie.
Ni huzuni na ni huzuni sana, kwa sababu mtoto kuwa tu mzima na kwa dakika 2 3 hivi unasikia.
Hadi kufikia kifo chake, mtoto huyo kwa jina Frank Okoth alikuwa mwanafunzi wa darasa la pili katika shule ya msingi ya Ikonyero.
Tukaweze kuomba, tukaombee watoto wetu na tukaombee pia taifa letu, kwa sababu ni hivi majuzi tu hapa Shikoti mtoto ameweza kupoteza uhai kwa tukio la kujinyonga kama hili. Kwa hivyo jambo kama hili, hii sio kazi nzuri katika jamii wala sio jambo la kufurahia. Tuombe ya kwamba jambo kama hili lisije likatokea mahali pengine, na watoto wetu tukaweze kuwalinda, na pia tuombe Mungu akaweze kuwalinda watoto.
OCPD wa Kakamega David Kabena amethibitisha kisa hiki akionyesha kidole cha lawama wazazi kwa utepetevu wao, huku mwili wa mwenda zake ukipelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti ya hospitali kuu ya kaunti ya Kakamega ikisubiri kufanyiwa upasuaji ili kubaini chanzo cha kifo hicho. Nikiripotia simulizi ya ITV kutoka kaunti ya Kakamega, jina langu ni Dennis Avokoywa.